Ivory Coast na Amad Diallo waifundisha adabu timu ya taifa ya Ufaransa. Mbappe ndani yupo, Rayan Cherki yupo, kila mtu yupo. Amad Diallo na kaka yake Doué ambaye anacheza timu ya taifa ya Ivory Coast, huku Desire Doue akiwa yuko bench, goli wakati linafungwa akiwa anatabasamu. My brother anashinda goli kali na anatoa na assist ambayo Amad Diallo ameshinda ile goli. So ilikuwa ni bonge moja la mechi. Huku Ufaransa burudani ilikuwa imeanza vizuri kabisa, wao ndio walianza kushinda goli. Rayan Cherki anadecide kuwa Messi, anajiokotea kijiji, watu mabeki wamemzunguka pale katikati kama unavyoona hapo. Alikuwa na option mbili, ampe mpira Mbappe ashinde au abutue mwenyewe. Huwezi amini, Rayan Cherki alipiga moja rocket to the net. Rayan Cherki bila uoga, bila aibu. I say ilikuwa bonge moja la shangwe sana. Mbappe mwenyewe alifurahi kile ambacho Rayan Cherki amekifanya. Binafsi mwenyewe sikuamini kilichotokea pale. Ivory Coast anamfunga Ufaransa. Ufaransa ambaye kikosi chake kinatisha. Kila mtu anamwaza yeye tu kwamba da, huyu atafanya nini? Lakini leo anafungwa mechi ya kirafiki. Hii ni mechi ya kirafiki tu, lakini Ufaransa anatisha bwana. Sijui itakuwaje kwenye World Cup. Huwezi jua, maana unaweza kuwa wachezaji wazuri lakini mpira ndo unaoamua. Yaani uwanjani ndo kuna maamuzi yaliyo sahihi. So let us wait. Je, itakuwaje kwenye World Cup? Maana World Cup ni kesho kutwa tu hapo tarehe 11 mwezi wa 6 inaanza. So let us wait tuone Ufaransa atafanya nini, Ivory Coast atafanya nini. So I'm for the Wisdom sign out.
Red Rose.